Mpenzi mtazamaji, kitambulisho hicho ni ishara tosha tunaanza taarifa za upeo wa TV47, lakini kabla tuanze tupate muktasari. Yajayo kwenye upeo wa TV47.
And then they told me to turn around, I'm naked.
Wanaharakati Boniface Mwangi na Agather Atuhaire wa Uganda wasimulia jinsi walivyoteswa nchini Tanzania.
You're already in the hands of criminals, clearly. You're already blindfolded. Now you've been stripped naked. You don't know what's happening. You don't know what's in front of you in your complete nakedness and all. So
Afisa mmoja wa polisi afariki katika makabiliano na majambazi Nakuru, huku 7 wakitiwa mbaroni na bunduki aina ya AK47 kutwaliwa.
We had the exchange of fire with our police officers, and in the process some were injured, but luckily we have gotten the firearm.
Bangi yenye thamani ya shilingi milioni 10 ya naswa na mshukiwa mmoja kukamatwa Marsabit mpakani mwa Kenya na Ethiopia. Na katika makala ya upekuzi tunakuonesha jinsi Daniel Muthiani kwa jina lingine Sniper alivyotekwa nyara na kuuliwa kaunti ya Meru.
Nilishindwa ni sababu kitu gani kilichonipa hapa na ameuawa kwa nini?
It's my prayer that bwanangu apate justice.
Hawa walikuwa wasama wake, mbona hawakushikwa?
Na mtazamaji, karibu kwa takriban dakika 30 ni kufahamisha taarifa kwa kina. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Polisi na maafisa upelelezi wa makosa ya jinai Nakuru wamewakamata washukiwa 7 ujambazi ambao wamekuwa wakiwahangaisha wafanyabiashara katika kaunti hiyo. Aidha, katika ufyatulianaji risasi uliosababisha afisa mmoja wa polisi afariki huku alifariki huku wawili wakijeruhiwa. Mwanahabari wetu kutoka Nakuru Mike Chalo anatufungulia taarifa za upeo wa TV47.
Kwa zaidi ya majuma mawili sasa kumekuwa na ongezeko la visa vya ujambazi katika kaunti ya Nakuru, wafanyabiashara watano wakiaga dunia kutokana na majeraha ya risasi, hatua iliyochangia operesheni ya kuwasaka wahalifu katika kaunti hii. Katika operesheni iliyofanywa na maafisa wa upelelezi wa makosa ya jinai na polisi wa kaunti hii, maafisa waliokuwa wameshika doria walianza kukabiliwa na wahuni eneo la Bondeni, afisa Saul Mutoro akijeruhiwa kwa panga, Walter Makori akiuguza jeraha la risasi tumboni, huku afisa Josephat Ruto akiaga dunia kutokana na kuvuja damu kupita kiasi baada ya kupatwa na risasi kiunoni na iliyotokea upande wa pili.
Our officers while on patrol pumped into the gang. We had an exchange. Some were injured.
Aidha, maafisa wa polisi walifanikiwa kunasa washukiwa watatu katika tukio hili, huku wakitoa taarifa kuhusu wengine waliokuwa katika chumba cha malazi cha Umoja katikati ya jiji la Nakuru ambacho kilitumika kupanga mikakati ya ujambazi na hatimaye kuonyesha walipokuwa wakificha bunduki hii katika nyasi hizi eneo la Bondeni, ambapo iliwekwa kusubiri saa za kutumika katika ujambazi. Mwanamke anayehudumu katika kibanda hiki pia akitiwa mbaroni kwa tuhuma za uangalizi wa bunduki hii inayokisiwa kutumika kuwaua wafanyabiashara katika kaunti ya Nakuru.
This firearm was found in Bondeni, in a place hidden where they could keep the firearm in a place near a kalonjing there.
Kwa sasa waliokamatwa wakiwa ni pamoja na William Nyairi Rioba mwenye umri wa miaka 23 na aliyekuwa na alama ya risasi mkononi, Nyari Maluke raia wa Tanzania mwenye umri wa miaka 35, mwanamke mwenye umri wa miaka 43. Vilevile simu 4, laini za simu, tiketi za basi na pikipiki aina ya Boxer yenye usajili KMGA 456X. Maafisa wa DCI sasa wanaendeleza uchunguzi zaidi Kuwasaka wahalifu wengine waliohusishwa na kundi hili. Ni katika chumba hiki cha kulala ambapo maafisa wa polisi wanadai wahalifu wao wamekuwa wakikutana ili kupanga mikakati ya kwenda kufanya uhalifu. Mike Chalo, TV47, kaunti ya Nakuru.
Na mtazamaji, tuachane na taarifa hiyo, tuangazie taarifa nyingine. Ni kwamba runinga ya TV47 imepata picha za CCTV zinazoonyesha namna wafanyakazi wa aliyekuwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza walivyonunua vifaa vinavyoshukiwa kutumika katika kufanikisha mauaji ya aliyekuwa mwanablogu Daniel Muthiani almaarufu Sniper. Miaka miwili baadaye, mwili wa Sniper bado haujazikwa, ukiendelea kuhifadhiwa katika makafani. Familia yake sasa inalilia haki ikitaka Sniper azikwe kwa heshima na mtuhumiwa mkuu anayehusishwa pakubwa na mauaji hayo akamatwe na kufikishwa mahakamani kujibu mashtaka.
Sniper ndiye amekuwa president wetu since 2023. Niye tumekaa naye by the so far, niye ndio body amekuwa ame overstay so far. Ako na roughly 1 year 6 months. Yeah. Ndio maana tulia kumpea hiyo jina, cause hapa normally mwili zinakaanga 1 week, 2 weeks.
Nimemwona tarehe 2 ya Disemba saa 5 ya mchana, na sikumuona tena. Lakini nikilala usiku mimi silali. Anakuja na anaamsha ananiambia, mama, niko na mateso hii na hii na hii na ile. Mimi ninajua kwamba mtu akiwa hajawekwa kwa mchanga ile ni pepo. Si sawa? Mpaka anatembea anasumbua watu wa bomani, anaenda kwa mtoto, anaenda kwa nani, hapa anatusumbua kila saa, hatulali.
Maisha yangu hapa nipo nauma, hata roho yangu haina raha, ina uchungu. Ningependa mwezi huu, mwezi wa sita kabla hujakwisha asikwe, hawa amesikwa, roho yangu itatulia isimame na niache pengine.
Maisha imekuwa ngumu kuishi bila yeye, especially ukijua mtu wako still ako kwa morgue, hajazikwa. Hata kuna ile time unapitia usiku unajipata hauna usingizi, unakaa tu kwa mawazo. Kwa life imekuwa hard. Pia kwa mapato, especially wakati wa kuprovide, venye nilikuwa nimezoea hard from him. Nakuwa tu kama my kids wanadepend kwangu peke yangu, ni mimi school fee, ni mimi kula, yani ni mimi kila kitu. Na hiyo ni life sikuwa nimezoea.
Na mtazamaji, hicho ni kionjo tu. Taarifa hii kwa kina kwenye makala yetu siku ya leo tutakuwa tunakupakulia mwendo wa saa 3. Endelea kufuatilia tukujuze mengi zaidi kuhusiana na mauaji ya Sniper, mwanablogu kutoka kaunti ya Meru ambaye mwili wake ulipatikana baada ya kuuliwa kinyama katika kaunti hiyo. Tuangazie mengine. Wanaharakati Boniface Mwangi na Agatha Atuhaire wa Uganda hii leo wamesimulia kwa pamoja kwa mara ya kwanza kuhusu yaliyowasibu kizuizini nchini Tanzania. Wawili hao wamesimulia kupitia mateso yakiwemo dhulma za kijinsia na kupigwa na maafisa wa usalama wa Tanzania. Wawili hawa sasa wanataka maafisa hao wa polisi waliohusika katika mateso yao wakamatwe na kufunguliwa mashtaka. Sheila Chelangat na taarifa hii kwa kina.
Kwa takriban siku tatu, Boniface Mwangi na Agatha Atuhaire wa Uganda walikuwa kizuizini nchini Tanzania, na walipoachiliwa huru, wawili hawa walionekana wanyonge, wakitaja kupitia mateso mikononi mwa maafisa wa usalama Tanzania. Kwa pamoja hii leo walimwaga mtama wa kilicho wasibu.
Said that they're going to teach me a lesson I'll never forget. At that session is where they said they're going to rape Agatha. That guy called Mafuele said he's going to rape Agatha. We stayed there for a couple of hours between, I think, 6 and 8, the slaps, the beatings. And then the lawyers were chased away and were told if they don't go, they'll be investigated.
I know people who say it seems fear is not in Agatha's DNA, but I was afraid. I first got afraid when they blindfolded us. I think I had a moment of almost a panic attack because Always my fear was being tortured.
Wawili hawa waliwekwa kizuizini ambapo sasa wanadai kupigwa na kudhulumiwa. Kwa Boniface Mwangi, kumbukumbu ya yaliyomsibu yalikuwa mazito sana, akijawa na majonzi alipokuwa akiyasimulia.
Then they say, Asante Samia, Asante Samia. So I say Asante to their president. Then they push hard and then pull it out again. I did that. And I started bleeding.
Yeah, so they tie my legs, my arms to my legs, and they also put like something wood, like a stick in between, and then they carry me upside down like that.
Like a metal in between.
And the rest is everything they did to Boniface.
Wanaharakati hawa sasa wameapa kuwachukulia hatua za kisheria maafisa wa usalama wa Tanzania.
It's what kept me going in that situation. I was feeling so much pain, and that whole night I asked, but what did we do to deserve this?
Baada ya siku kadhaa kizuizini, Boniface aliachiliwa na kupatikana mpakani wa Kenya na Tanzania eneo la Horohoro, huku Agatha akipatikana katika eneo la Mtukula.
To us is, it breaks me. I'm not the same, but I know I'm going to heal. And I wanted to share this because we have decided we shall not be silenced.
Boniface Mwangi na Agatha waliondoka katika nchi zao kuelekea Tanzania kwa nia ya kufuatilia kesi dhidi ya mwanasiasa Tundu Lissu ambaye anakabiliwa na kesi ya uhaini. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Tuangazie taarifa nyingine. Familia na marafiki wa Padri Alois Bett wa kanisa Katoliki aliyeuliwa eneo la Kerio Valley na watu wasiojulikana walikusanyika leo kuhudhuria misa iliyojumuisha wanasiasa akiwemo seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei. Wakizungumza katika misa hiyo, familia ikiongozwa na Arap Bett ilisema kuwa imewasamehe waliompiga risasi padri huyo. Familia hiyo imerai wakazi wa kijiji cha Tot, Elgeyo Marakwet kutuma wazee watembelee wazazi wa marehemu Padri Bett kama njia mojawapo ya kuleta uwiano na amani. Seneta wa Nandi Samson Cherargei alihimiza serikali kuu kuingilia kati na kufanya uchunguzi wa mauaji ya padri huyo na kuyapa kipaumbele. Padri Alois Bett ambaye alikuwa amehudumu katika eneo hilo kwa miezi 9 atazikwa hapo kesho.
Damu ya Alois iliyomwagika kule kwa ule mlima iwatakaze, iwaoshe ili wapate kutubu.
What happened is domestic terrorism kule Kerio Valley. Na mimi nataka niseme ya kwamba kama viongozi, na nimeweka, tuliketi katika bunge la Senate, tumeambia National Security and Defense.
Kwingineko, bangi yenye thamani ya shilingi milioni 10.5 imenaswa eneo la Elebor karibu na mpaka wa Kenya na Ethiopia. Bangi hiyo iliyokuwa imepakiwa kwa magunia 12 na yenye uzito wa kilo 350 ilinaswa mwendo wa saa 9 asubuhi ya leo ikisafirishwa kwa gari aina ya Land Cruiser. Chichi Josephine na mengi zaidi.
Akithibitisha tukio hili, naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Sololo, kaunti ya Marsabit, Edward Goko alisema kwamba bangi hiyo yenye thamani ya shilingi milioni 10.5 ilinaswa eneo la Elebor karibu na mpaka wa Kenya na Ethiopia.
Saa hii hiyo sasa imehesabiwa kama milioni 10 nukta elfu 500 ambazo sasa tunaihesabu kama street value.
Kulingana naye, bangi hiyo ilikuwa imepakiwa kwenye magunia 12 yenye uzito wa kilo 350 ambapo ilikuwa ikisafirishwa kwa gari la aina ya Land Cruiser.
Gari tuko nayo, mnaweza kuiona hapa. Sasa gari na hii mzigo iko hapa, hii yote sasa hii itakuwa sasa exhibit.
Maafisa wa akiba waliokuwa kwenye operesheni na kunasa bangi hiyo wamepongezwa kwa kukabiliana na walanguzi wa mihadarati na kumkamata mmoja ambaye kwa sasa anapokea matibabu chini ya ulinzi mkali.
Hawa NPR wametusaidia sana, wamekuwa nguzo muhimu ya kusaidia polisi mahali tuko na shida, na pia training ambayo walienda inaonekana ilikuwa training ambayo inafaa.
Tuko na mshtakiwa mmoja ambaye ni driver, jina yake anaitwa Sarati huyo. Umri yake ni mdogo sana, ni kijana wa miaka 27, na kwa sababu hiyo mahabusu alikuwa ameumia mguu kidogo, amepelekwa hospitali na maofisa wangu.
Goko ametoa wito kwa serikali kuwaongeza maafisa wa akiba katika mpaka wa Kenya na Ethiopia ili kupiga jeki juhudi za maafisa wa polisi katika utoaji wa huduma za usalama.
Tuongezewe ndio strength ikuwe kubwa kama hii area ya Arbor ni area very close to the border, tutakuwa na usalama thabiti kati yetu na Ethiopia.
Chichi Josephine, TV47.
Tubadilishe dira tuangazie masuala ya kisiasa. Ni kwamba baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza sasa wanamtaka Rais William Ruto kumteua kinara wa ODM Raila Odinga kama mgombea mwenza kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 katika juhudi za kupata uungwaji mkono wa eneo la Nyanza. Wakizungumza katika hafla ya kuboresha miradi ya umeme katika eneo bunge la Eldama Ravine, kaunti ya Baringo, mbunge wa eneo hilo Musa Sirma amesema wakazi wa bonde la Ufa walimuunga mkono Raila Odinga katika uchaguzi wa mwaka 2007 na iwapo Rais Ruto atamteua kuwa naibu wake kwenye uchaguzi ujao, watamuunga mkono kupata uungwaji mkono wa watu wa Nyanza. Waziri wa Kawi Opiyo Wandayi akiwataka Wakenya kuwa makini kwenye uchaguzi huo ili kuwachagua viongozi wapenda amani, huku akimsuta aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kwa madai ya kuchochea vita iwapo Rais Ruto atashinda uchaguzi wa mwaka 2027.
Saa hii sisi tunasema watu ya Nyanza na Rift Valley wakishikana, Kenya itatetemeka. Kenya inatetemeka kwa sababu 2007 tulikoroga mpaka tukashinda, lakini tukaibiwa. Leo ndio tuko kwa serikali, ati alafu tuko na baba alafu tushindwe? Haiwezekani. Hata kama mnataka tuweke baba akuwe vice president, bora tupate Nyanza yote, hatuna maneno. Kwa maana siku ile Ruto angekuwa prime minister. Sasa si ndio ikakuwa ikaanguka baba akachukua hiyo. Lakini tunataka kusema unity which we want in this country is not even about Nyanza alone na Rift Valley.
Na sisi tutaambia baba na tushamwambia yeye tayari ya kwamba mambo ya kusukumwa ya kwamba kuna nafasi ya kupewa urais na watu ambao wako nje ya serikali, hakuna. Hakuna. Kama uko nje ya serikali utapeana namna gani? Na uko nje tayari. Sisi tunahitaji umoja wa Kenya, si ndio? Wakenya wote wawe pamoja, wasaidie serikali ya Mheshimiwa Ruto, waiunge mkono serikali iendelee kufanya kazi.
Tuangazie mengine. Rais wa Jamhuri ya Slovenia Natasha Pirc Musar ameyataka mataifa ya bara Afrika kushirikiana na mataifa mengine ulimwenguni kutafuta mbinu mwafaka ya kukabili mabadiliko ya tabia nchi duniani. Akizungumza wakati wa hafla ya uzinduzi wa kituo cha kisayansi kitakachoshughulikia masuala ya mazingira na hali ya hewa katika chuo kikuu cha JKUAT, Rais Natasha amesema mabadiliko ya tabia nchi yameathiri mfumo wa maisha wa viumbe hai, hali inayotokana na shughuli mbalimbali za kibinadamu kupitia uharibifu wa mazingira unaoshuhudiwa kote ulimwenguni. Aidha, rais huyo amewataka vijana kuwa kwenye mstari wa mbele kujihusisha na masuala ya sayansi, ubunifu na ya kiteknolojia ili kuweza kutatua changamoto mbalimbali katika jamii.
The climate is changing rapidly, and the climate doesn't know borders. It doesn't need a visa to visit Kenya or Germany or Slovenia. But you can help us with your knowledge and experience, with your ability to change and innovate, to encourage us not to be afraid to change ourselves, our habits, and ultimately our world for the good of humanity.
The JKUAT research community, through our J-Hub Africa, Our digital innovation hub, we are advancing Kenya's role in data-driven climate resilience and environmental stewardship.
The partnership we are celebrating today between Slovenia and Kenya is a model of mutual respect, knowledge exchange, and people-centered innovation. It reflects the very essence of how countries can work together to solve global challenges with local solutions.
Kwingineko, wakazi wa kaunti ya Machakos sasa wamemkashifu aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kufuatia matamshi yake dhidi ya mbunge wa Mavoko Patrick Makau, akisema hawatakubali kuchochewa kuhusu viongozi watakaowachagua katika uchaguzi mkuu ujao. Wakizungumza na wanahabari siku mbili tu baada ya ziara ya Gachagua na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka eneo la Machakos, wakazi hao wamesema Gachagua alimdharau Kalonzo kwa kumzomea Makau kwa madai ya kudinda kumuunga mkono kinara huyo wa Wiper. Mbunge huyo amewataka Wakenya kujiepusha na viongozi wachochezi wanaolenga kugawanya nchi kwa misingi ya kikabila.
Na sisi tunasema tukifukuza Kasongo tunaua nyoka pamoja na mayai, si ndio? Kama mjumbe ya hapa Mavoko lazima afuate kiongozi Stephen Kalonzo Musyoka.
Kunitusi mbele ya kinara wa Wiper, kwanza mi niliona kama ni madharau. Gachagua alidharau Mheshimiwa Kalonzo. Huwezi kuja kwa boma ya mtu alafu anze kumwambia huu kijana yako ako hivi na vile kwa njia mbaya. Kwa hivyo hata kuniongelea mbaya mbele ya kinara ya Wiper ambaye ni kiongozi wangu, hiyo ilionyesha kwamba yeye hata haheshimu hiyo chama, haheshimu huyo kinara na hata haheshimu wambunge.
NCIC, tafadhali chunguza haya matamshi ya Wamunyoro. Juzi alikuja hapa Machakos akasema ataua nyoka na mayai yake. Hatujui kama sisi wakazi wa Mavoko ndio mayai tauliwa. Please heshimu viongozi wale wamechaguliwa. Kama hutaki kuheshimu viongozi, tafadhali kuja na sera zako. Tunajua sera zako ni Kasongo must go home. Please tell the electors what your government that you are intending to form will come and do for the people. Not one term. One term cannot be an agenda.
Gachagua, ile kitu ningekuomba wewe ni leader na ni Mkristo, hata bibi yako ni Mkristo, tafadhali heshimu viongozi. Ile hatua unatukana kila mtu, hata president, hiyo sio mzuri.
Wakati tutaingia tupige siasa, ni sisi tutajua tutachagua nani, sio wewe unatuchagulia ati nani huyu nani huyu.
Kwingineko, siku chache baada ya gavana wa Mombasa Abdul Swamad Nassir kupokea ripoti ya hali ya majengo Mombasa, muungano wa wasanifu wa majengo tawi la Mombasa wakiongozwa na mwenyekiti Duncan Odhiambo wametupilia mbali ripoti hiyo kwa kile wanachodai kama utepetevu wa idara ya ujenzi na mipango wa jiji la Mombasa. Muungano huo umehakiki ripoti hiyo na kusema kuwa serikali ya kaunti ya Mombasa imefeli kuhakikisha kuwa wananchi wanaishi mahali salama. Haya yanajiri baada ya maafa kutokana na jengo la makazi lenye ghorofa zaidi ya zile zilizokubaliwa na kaunti kuangushwa na wanajeshi. Aidha, wasanifu hao wamedai kuelekea mahakamani iwapo gavana hatasahihisha ripoti hiyo wanayodai imekarabatiwa kwa minajili ya kisiasa.
Kuna hiyo culture ya matatu pia imeingia kwa construction sector. Unaona hawa watu wa matatu venye wanavunjanga sheria kwa barabara. Ni kwa sababu wanajua ataenda wapeane kitu kidogo. So imekuwa ni kama inaitwa matatuism in construction. Kwa ripoti yao ya 2023 2024 ile inaitwa annual development plan ya county, ukiangalia ukurasa 52, hao wenyewe wameandika hapo changamoto kubwa ni lack of technical personnel. Lakini sasa cha kustaajabisha ni kwamba ukiangalia report tena ukurasa 14, hao wenyewe wanajiwekea budget ya advisors karibu milioni 90. Hii sehemu haikuwa inafaa kujengwa venye inajengwa hivi, sababu kuna ile local development plan, unaelewa, haikufuatiliwa. Kwa hivyo ukienda county useme unataka kujenga hata industrial area hapo, utapewa idhini as long as uko na pesa. Hii sehemu imeharibika venye unaona.
Tuelekee maeneo mengine tukutaarifu. Wakazi na viongozi wa kaunti ya Pokot Magharibi wamelalamikia pakubwa shughuli ya uchimbaji madini katika eneo la Orwa, kambi Taraya kunradhi, Takel, Lami Nyeusi na Rumos, wakisema kuwa shughuli hiyo imekuwa ikiathiri maisha yao ya kila siku. Mwandishi wetu Wanji Sostin na mkusanyiko wa taarifa za kaunti.
It's very dangerous.
Wakazi hao na viongozi wanasema kuwa uchimbaji huu umewasababishia masaibu sihaba ya kiafya hata na elimu, wakiwashtumu baadhi ya viongozi ambao wametumika kuwanyanyasa wananchi.
National Environmental Management Authority. Kama hawa ndio walipeana leseni ya watu kufanya kazi hii, this illegal commercial mining, wajitokeze. Ya pili, tena protection kwa watu ambaye wanafanya illegality, wanafanya kazi ambayo haiko katika sheria, pia wajitokeze ndio Wapokot wajue.
Tumeenda mpaka hii shule inaitwa Loloch Primary School ambayo iko katika Kambi Karaya, imelimwa mpaka uwanja mahali watoto watakuwa na nafasi ya kucheza, na itakuwa hatari wakati itanyesha.
Wakiongozwa na Daudi Lomada na Anthony Rono, wamesema kuwa baadhi ya raia wa kigeni wamekuwa wakiwanyanyasa wenyeji wa eneo hilo.
Hata kama la sivyo iko, lakini hakuna vile tunafanya nao mawaria. Hao mawaria tu wakiona watu wanachimba hapa, wanakuja wanaandaa kufunika watu wa shimo. Wanasema unatoka ama tuwafunike.
Tuko tunahama, unaona hadi shule wamenunua yote, wako wanachimba, hakuna shule sasa, hadi wanafunzi wamehama wote.
Sasa wanataka kuchimba kila pahali, tunashangaa wenyeji wataenda wapi?
Zaidi ya wanafunzi 6,000 kutoka shule 55 katika kaunti ya Embu wamepata afueni baada ya kupokea msaada wa maabara kuinua somo la sayansi. Wakiongozwa na Rose Wamaya ambaye ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya St. Michael ambaye ina wanafunzi zaidi ya 700, wanasema kuwa kwa muda wamekuwa wakipitia changamoto ya kufanikisha masomo yanayohitaji utendaji, yani practicals.
Kwa sababu wanafunzi ni wengi, tutaweza kupunguza muda wa mwalimu kufunza katika somo la sayansi.
Masomo ita improve juu mtoto akiona kitu practically ama akiona na macho yake, hata hiyo kitu akiona na macho yake hauwezi sahau.
Mbunge wa Garissa mjini Dekow Mohamed ametoa wito kwa Wizara ya Elimu kuweka mikakati ya kutosha kuhakikisha kuwa kuna mpito mzuri katika elimu ya mtaala mpya. Akizungumza wakati wa kutoa basari, Dekow ameonya serikali dhidi ya matayarisho ya dakika za mwisho ambayo huchanganya wazazi.
Or the CS in charge of this program, to ensure that we do not have confusion during this transition. We have only 4 months or so, or 6 months or so remaining. So in those 6 months, we expect all public schools ziwe na adequate infrastructure, adequate equipment, and adequate teaching staff.
Maonesho ya kitaifa ya kilimo ya kaunti za Machakos, Makueni, Kitui na Kajiado yataanza wiki hii baada ya kukamilika kwa maandalizi, ambapo zaidi ya wakulima 150 wataonyesha weledi wao. Kulingana na mwenyekiti wa maonyesho hayo Lawrence Matolo, maonyesho ya mwaka huu yatazingatia pakubwa teknolojia ya kisasa katika kilimo.
Kuna teknoloji ya kufunga maji kwa mfereji ukitumia simu. Unaweza fungua mfereji yako ukiwa Nairobi, ukiwa anywhere in the world ukitumia simu.
Viongozi eneo la magharibi wametakiwa kudumisha umoja miongoni mwao kama njia ya kukuza eneo hili pasipo na kuzingatia mirengo yao ya vyama. Mbunge wa Bumula Jack Wamboka amesema haya katika hafla ya kustaafu kwa Chifu Lucy Makoha wa Hasolo, huku akimtaka Rais William Ruto kusawazisha maendeleo nchini.
Na mimi naomba Rais Ruto kama rais wa Jamhuri ya Kenya, hii maendeleo balance kila mahali, balance kila mahali. Sisi wote ni watoto wako. Na wewe Mheshimiwa Rais, ukiona ugumu iko hapa katikati, weka network direct kwa wananchi.
Wanji Sostin, TV47.
Tuangazie sasa taarifa za michezo. Ni kwamba mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka nchini Kenya, Gor Mahia, wameandikisha sare ya bao 1-1 na AFC Leopards kwenye mchuano wa ligi kuu ya soka uliochezwa ugani Raila Odinga, kaunti ya Homa Bay.
Austin Odhiambo alifungua ukurasa wa mabao mapema katika dakika ya 31 na kuipatia Kogalo uongozi kabla ya Bernard kusawazisha dakika 5 baada ya kipindi cha pili kuanza. Sare hiyo imewaacha mabingwa watetezi Gor Mahia kwenye nafasi finyu ya kutetea ubingwa, kwani viongozi wa jedwali Police FC wanahitaji alama moja pekee kwenye mechi mbili ambazo zimesalia ili kutua ubingwa wa ligi hiyo. Gor Mahia wanashikilia nafasi ya pili na alama 55, alama 6 nyuma ya Kenya Police.
He played a very good game, very tactical, especially in the second half when they equalized. They slowed down everything, and I think my boys got frustrated, which is not good for football. If they waste time, you need to step up. You don't need to be frustrated.
Let me say it was two halves game, because you see, if I look at it, in the first half, Gor had their chances. They played so well. They were so aggressive in the midfield. And then we had to go to the dressing room and change how we normally used to play, because our strength is possessing game, is possessing the ball. Then playing wide, that's where our strength is. And so I told the boys, go back, don't panic, just play your normal soccer, then things will work out.
Tuangazie mengine. Timu ya taifa ya mchezo wa ice hockey mapema leo iliandikisha ushindi wa mabao 9-5 dhidi ya Team World na kutoa ubingwa kwenye mchuano wa kombe la Madaraka uliochezwa jijini Nairobi. Kenya ilikuwa inatafuta ushindi wao wa kwanza baada ya kupoteza makala matatu yaliyopita, na walijitokeza wakiwa na hamu ya kutoa ubingwa huo. Benjamin Mburu na Dennis Lumumba walifungia Kenya mabao mawili kila mmoja, huku Abdul Ngamate, Mike Tyson, Trevor Mwangi, Mike Otieno, Arnold Mburu wakifungia kwenye ushindi huo, ambapo Kenya ilitoa ushindi kwa mara ya kwanza kwenye mchuano huo. Na mtazamaji, kufikia hapo ndipo nahitimisha taarifa hizi za Upeo wa TV47. Taarifa zaidi utakuwa unazipata mwendo wa saa 3 kwa lugha ya Kimombo na mwenzangu Abubakar Abdullahi. Hivyo basi endelea kutazama tukujuze mengi zaidi kadri muda unavyozidi kusonga. Shukran kwa kikosi chote kufanikisha taarifa hizi. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara amekuwa Catherine Simaloi. Usiku mwema.